Watu ni wajinga, ni vilaza, yaani mpaka unawaza baada ya kuwekewa ubongo kwenye vichwa vyao wakawekewa kinyesi au ni vipi? Naona watu mpo bize kudili na mtema mate, mnamwacha huru mjambaji. Watu wa kulaumiwa mnawajua, mmekaa kimya, ni kazi tu, Mange Kimambi hivi na hivi, Mange Kimambi kawaponza, Mange Kimambi hivi na hivi. Oya, Mange alikuja Bongo kumtoa mtu nyumbani kwake. Mange Kimambi alikuja Bongo kumpiga mtu risasi. Hakuna mtu aliyetoka kwenda kuandamana kwamba eti Mange Kimambi kaongea naenda. No, watu wameenda kwenye maandamano na akili zao timamu, wakijua kwamba tunaenda kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi, sio kwa sababu Mange kasema. Yaani yule dada astahili kulaumiwa hata kwa 1%. Mwacheni dada wa watu. Watu wa kuwalaumu mnawajua, so acheni kudili na watema mate, mnawacha huru wajambaji. Dilini na wajambaji. Yaani ukiwa unamsema Mange vibaya au unamlaumu Mange, ujue kichwani kwako wazimu hazikutoshi, ujielewi, wewe ni mjinga. Even watu ni wajinga, ni vilaza. Yaani mpaka unawaza baada ya kuwekewa ubongo kwenye vichwa vyao wakawekewa kinyesi au ni vipi? Naona watu mpo bize kudili na mtema mate, mnamwacha huru mjambaji. Watu wa kulaumiwa mnawajua, mmekaa kimya, ni kazi tu, Mange Kimambi hivi na hivi, Mange Kimambi kawaponza, Mange Kimambi hivi na hivi. Oya, Mange alikuja Bongo kumtoa mtu nyumbani kwake. Mange Kimambi alikuja Bongo kumpiga mtu risasi. Hakuna mtu aliyetoka kwenda kuandamana kwamba eti Mange Kimambi kaongea naenda. No, watu wameenda kwenye maandamano na akili zao timamu, wakijua kwamba tunaenda kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi, sio kwa sababu Mange kasema. Yaani yule dada astahili kulaumiwa hata kwa 1%. Mwacheni dada wa watu. Watu wa kuwalaumu mnawajua, so acheni kudili na watema mate, mnawacha huru wajambaji. Dilini na wajambaji. Yaani ukiwa unamsema Mange vibaya au unamlaumu Mange, ujue kichwani kwako wazimu hazikutoshi, ujielewi, wewe ni mjinga. Even watu ni wajinga, ni vilaza. Yaani mpaka unawaza baada ya kuwekewa ubongo kwenye vichwa vyao wakawekewa kinyesi au ni vipi? Naona watu mpo bize kudili na mtema mate, mnamwacha huru mjambaji. Watu wa kulaumiwa mnawajua, mmekaa kimya, ni kazi tu, Mange Kimambi hivi na hivi, Mange Kimambi kawaponza, Mange Kimambi hivi na hivi. Oya, Mange alikuja Bongo kumtoa mtu nyumbani kwake. Mange Kimambi alikuja Bongo kumpiga mtu risasi. Hakuna mtu aliyetoka kwenda kuandamana kwamba eti Mange Kimambi kaongea naenda. No, watu wameenda kwenye maandamano na akili zao timamu, wakijua kwamba tunaenda kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi, sio kwa sababu Mange kasema. Yaani yule dada astahili kulaumiwa hata kwa 1%. Mwacheni dada wa watu. Watu wa kuwalaumu mnawajua, so acheni kudili na watema mate, mnawacha huru wajambaji. Dilini na wajambaji. Yaani ukiwa unamsema Mange vibaya au unamlaumu Mange, ujue kichwani kwako wazimu hazikutoshi, ujielewi, wewe ni mjinga. Even watu ni wajinga, ni vilaza. Yaani mpaka unawaza baada ya kuwekewa ubongo kwenye vichwa vyao wakawekewa kinyesi au ni vipi? Naona watu mpo bize kudili na mtema mate, mnamwacha huru mjambaji. Watu wa kulaumiwa mnawajua, mmekaa kimya, ni kazi tu, Mange Kimambi hivi na hivi, Mange Kimambi kawaponza, Mange Kimambi hivi na hivi. Oya, Mange alikuja Bongo kumtoa mtu nyumbani kwake. Mange Kimambi alikuja Bongo kumpiga mtu risasi. Hakuna mtu aliyetoka kwenda kuandamana kwamba eti Mange Kimambi kaongea naenda. No, watu wameenda kwenye maandamano na akili zao timamu, wakijua kwamba tunaenda kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi, sio kwa sababu Mange kasema. Yaani yule dada astahili kulaumiwa hata kwa 100%. Mwacheni dada wa watu. Watu wa kuwalaumu mnawajua, so acheni kudili na watema mate, mnawacha huru wajambaji. Dilini na wajambaji. Yaani ukiwa unamsema Mange vibaya au unamlaumu Mange, ujue kichwani kwako wazimu hazikutoshi, ujielewi, wewe ni mjinga. Even.